Kutoka Mbeya tunaelekea mkoani Katavi ambapo bado tunaangalia suala la uandikishaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo tunaelezwa kuwa wakazi wa kata ya Nsemulwa Migizani na Nsemulwa shuleni mkoani humo usiku wa kuamkia leo wamelazimika kukesha katika vituo vya kujiandikishia katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kuweza kuwahi foleni iliyopo asubuhi. Wakizungumza na mwandishi wa kituo hiki, wakazi hao wameiomba serikali kuongeza mashine za BVR pamoja na kuongeza siku za uandikishaji zilizopangwa ili wapate fursa ya kujiandikisha vizuri. Adolf Mbata ambaye ametembelea eneo hilo ametutumia taarifa ifuatayo.
TBC ilipita katika kata ya Nsemulwa na kushuhudia makundi ya watu wakiwepo akina mama wakiwa wamelala nje ya vituo hivyo saa 6 usiku. Mtazamaji, huu sio msiba, ni moja kati ya watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya kukesha kusubiri foleni kupata kitambulisho cha upigaji kura katika daftari la kudumu la wapigaji kura. Hapa nipo katika eneo la Nsemulwa shuleni.
Tatizo mashine, labda tuongezee mashine tunaweza kupata watu wote, lakini kwa hali hii hatutapata wote, kitu tutakosa. Na foleni kila siku tunapanga foleni. Mtusaidie mashine ziongezeke angalau.
Ombi letu kubwa sisi tunaomba watuongezee mashine, kwa sababu vituo vingine zina mashine mbili mbili mpaka tatu. Unaona? Tukiomba tukaandikishe sehemu nyingine watukatalia. Mashine wanatuletea moja hivi sasa leo jioni ilipata shida mashine.
Huu una watu zaidi ya 4,000. Sasa kwa huu uandishi mashine inaandikisha watu wasiozidi 50. Kuna hatari kabisa kwamba zoezi la uandikishaji litakwisha hawajaandikishwa hata nusu ya wakazi wa mtaa huu wa Migazini.
Tuliahidiwa tutaletewa mashine, lakini ni mashine ile ile kuanzia Jumatatu mpaka leo, hata watu 200 hawajafika.
Jana amekuta tumepangiwa utaratibu na mwenyekiti wa kijiji chetu hiki kwamba tunaandika majina. Kaja akakuta watu wamekaa kwenye foleni kwa utulivu, kasema vunjeni utaratibu, sitaki. Sasa tumekuwa ni shida mpaka sasa hivi unapoona watu tulivyolala hapa ni kero kubwa kwa wananchi, yaani ni kero. Tunaomba tu uongozi kama upo ubadilishwe. Saa hizi ni saa 6, itaelekea saa 7. Wakina mama wameacha watoto, mimi nimeacha mke wangu huko naye kalala peke.
Nazungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nsemulwa Kilimahewa, Emmanuel Akirumba, anasema changamoto ni kubwa
Ya kutafuta foleni ya kesho watakayoanzia asubuhi kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa asubuhi hali inakuwaje kwa?
Asubuhi kwa kweli hali inakuwa mbaya sana, kwa sababu watu wanakuwa wengi sana. Kama hawa tu waliolala hapa ndio ni wengi na ni wengi kiasi hiki, na wale ambao watakuja asubuhi nadhani watakuwa ni wengi zaidi. Hapa kila siku asubuhi tunapata watu zaidi ya 250 au 300 kabisa, kwa sababu na uandikishaji nao unakuwa ni mbovu kidogo, kwa sababu ya shughuli ambazo kwa ajili ya uchache wa mashine na uchache wa waandikishaji.
Eneo jingine ni katika mtaa wa Migizani na Kilimahewa.
Aongeze vyombo vya kuweza kuenea ili watu waweze kupata msaada, kwa sababu kama watoto na sisi tunahangaika sana.
Leo labda kesho Mungu anaweza akasaidia nikafanikiwa, maana leo ni siku ya 4 nashinda hapa tujapata huduma yoyote ile.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.